Kwa kunikutanisha na watu sahihi.
Amen.
Ushuhuda wangu wa kwanza, mimi nilikuja hapa mwezi wa 12 tarehe 18 2022. Ilikuwa ibada ya wanawake. Kulikuwa na somo lilokuwa linasema nguvu ya mwanamke. Lakini nilivyokuwa nimeketi kwenye kiti, nilikuwa sielewi chochote anachofundisha baba. Yaani mimi kazi yangu nilikuwa nikifika hapa, nilikuwa yani nashangaa tu watu jinsi wanaomba, jinsi wanavyocheza, maana nimetokea familia ya Kisabato. Siku iliyofuata nilivyokuja, nilifika nikakaa pale chini. Nilivyokuwa nimekaa, baba alivyokuwa anaomba, mimi nilikuwa siombi wala nilikuwa sijishughulishi na kitu chochote. Kazi yangu ilikuwa tu nashangaa, yani nashangaa watu wanavyocheza, nashangaa watu wanavyoomba. Pia nilikuwa na tatizo la kichwa. Kichwa kilikuwa kikiniuma, sisikii vizuri na wala sioni vizuri. Lakini nakumbuka siku moja baba aliombea kanisa zima. Baada ya kuwa ameniombea mimi, toka siku hiyo sijawahi kusikia kichwa kinaniuma, wala sijawahi kusikia tatizo la kutoona wala tatizo la.
Hallelujah.
Ushuhuda wangu wa pili, nilikuwa na changamoto ya kutokula. Nina miaka 4 nilikuwa sili chakula chochote tofauti na kunywa maji. Lakini nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili, baba aliombea sumu mwilini. Toka siku hiyo ameniombea sijawahi kuacha kula, na toka siku hiyo ameniombea nasikia njaa kila wakati.
Tumshangilie tena Yesu.
Ubarikiwe baba. Pia baba, naomba utamke neno kwenye familia yangu.
Mungu akubariki. Karibu mwingine. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni Jumapili, mchungaji alitamka watu wakapate kazi na mtaji. Nimepata kazi na mtaji ukaanzisha biashara yangu.
Wapi utukufu wa Yesu Kristo? Wow, wow, wow. Thank you Jesus.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Kuna siku ilikuwa ni siku ya kuondoa utaji, ilikuwa 2000 mwaka jana, ni mwishoni. Baba akasema tuombe, tunaondoa utaji. Baba akaomba akaomba na mimi nikaomba. Akasema kuna mtu ninaona alinyolewa nywele zake na sasa zinastawi. Maana uchumi wake na afya yake ndio vilinyolewa vinastawi. Namshukuru baba toka aliniombea hiyo siku nikuja hapa mbele mpaka sasa hivi afya yangu iko vizuri, uchumi wangu uko vizuri.
Wapi makofi ya Yesu? Hallelujah.
Pia namshukuru Mungu, wiki mbili zilizopita nilikuja hapa, nilikuwa wiki mbili yani zilizopita nilikuwa nimekaa nyumbani wiki nzima, nilikuwa nikienda washroom siwezi, ninakula lakini nikienda washroom siwezi kujisaidia. Wiki nzima nikaa hivyo tu. Nikaja hapa, baba akasema kwa hasira, Mungu apende unavyoumwa, pokea uzima. Nilikuwa nimekaa pale nikasema ninapokea, yani nilisikia tumbo limeniuma hapo hapo, nikarudi nyumbani, fungu langu litumbuka.
Yesu aliye mponyaji sana, tunamshukuru sana. Glory to Jesus.
Shalom baba.
Shalom.
Mimi nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa kiungo. Sitaeleza sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu miraculously ameniponya.
Wow.
Baba aliniombea ile mwezi wa 4, ule muda wa Pasaka. Ni ghafla nilikuwa ninaumwa tumbo na nilifanyiwa vipimo vingi na nikawa naambiwa kesi yangu ni complicated, nikawa naelekezwa kwenda kwa specialist mbalimbali. Lakini nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa, baba alikuwa anaombea watu, mimi nilikuwa nimekaa kule overflow kule mwenyewe kwa sababu nilikuwa sijisikii vizuri. Lakini baada ya baba kuniombea, ninakwambia mimi hapa ni mzima, nimepona kabisa.
Yesu anayetenda haya apewe utukufu tena. Thank you Jesus. Thank you, thank you. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom, shalom.
Shalom kanisa.
Shalom, shalom.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa yale ambayo amenitendea, na pia namshukuru sana mtumishi wa Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu anakutumia kwa namna ya pekee.
Amen.
Mimi mwezi wa tatu kwenye tarehe 7 niliondoka kwenda nyumbani kwetu kabisa. Ninamshukuru Mungu kwa mafundisho tunayopewa hapa. Mwalimu aliwahi kufundisha kwamba sisi ni makuhani, hata makuhani wa familia. Familia kidogo ilikuwa haijakaa vizuri, yani ndugu zangu. Kwa hiyo waliniomba sana kwamba tunakuomba uje kwenye kikao na usikose. Sasa mimi nikawa natafakari naendaje kwa umbali huo na nini, lakini baadaye nilivyokwenda kwenye kikao kile, Yaani Mungu alitenda kwa namna ya ajabu. Wale ambao walikuwa hawaelewani walielewana na wanapatana, na vile vitu ambavyo vilikuwa haviendi sasa hivi vinaenda kwenye familia yetu, na Mungu anatukuzwa.
Amen. Hallelujah.
Yaani japo wao hawajaokoka lakini wanamtukuza Mungu niliye naye. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo.
Hebu tumtukuze tena Yesu. Aha.
Na la pili, na mtoto wangu ambaye nilishawahi kumtolea ushuhuda kwamba yeye alikuwa anaanguka kila anaumwa sana kila anapokaribia kufanya mitihani na hatimaye hawezi kufanya mitihani vizuri. Lakini kupitia hii madhabahu kwenye maombi ya ukombozi wa familia, kwa kweli mwanangu alipona na akafanya vizuri mitihani yake ya mwisho akamaliza. Lakini kukatokea changamoto, hapewi majibu yake. Akitaka apate majibu yake, yani apate certificate zake, alikuwa hapati, kulikuwa na upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo kupitia maombi pia ya madhabahu hii tuliendelea kuomba na kumwamini Mungu. Kilichotokea cha kushangaza, amekwenda mara ya mwisho kama wiki 3 zilizopita kwenda kuchukua matokeo, anaambiwa kwamba nenda kamuone mkuu wa chuo. Yeye amemaliza chuo kikuu. Anaambiwa nenda kamuone mkuu wa chuo. Alipoenda kumuona mkuu wa chuo, mkuu wa chuo akamwambia, binti, una matatizo, unadaiwa zaidi ya milioni 15 kwenye elimu yako uliyofanya hapa. Akamuuliza, nadaiwa milioni 15 kwa lipi? Mbona mimi na risiti zangu zote ambazo nimelipia, tena nilikuwa najilipia wala sio mkopo, wazazi wangu walinilipia, hivi inakuwaje? Akamwambia, mkuu wa chuo anasoma kile kilichoandikwa pale, kwa nini apewe matokeo yake? Anaambiwa kwamba ulisoma hapa diploma, ulisoma hapa degree, umesoma hapa masters. Akasema, ha, mkuu, mimi nimemaliza form 6 mwaka fulani na nimeanza chuo mwaka fulani na vyeti vyangu vyote hivi hapa. Kwa hiyo ikawa ni muujiza wa ajabu. Siku hiyo ikawa ndo amefunguliwa na amepata matokeo yake yote.
Amen.
Na baada ya kupata hayo matokeo, yani ikawa na milango ikafunguka ya kufanya interview huku na kule, anaitwa na ofisi mbalimbali, yani na mamlaka mbalimbali zinamuita kwa ajili ya nafasi alionayo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hilo.
Wow.
Na la tatu, mimi mwenyewe ile wiki moja kabla ya Pasaka niliugua ghafla. Nilikuwa nimetoka kwenye morning glory, nimefika ofisini, ghafla nikasikia napata kichomi. Sasa niliposikia kichomi mimi nikadharau, nikaendelea kufanya shughuli zangu. Lakini namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mafundisho ya mahali hapa. Jana yake usiku Roho Mtakatifu alisema na mimi kwa habari ya mstari. Alinipa mstari ule wa Zaburi ya 91 mstari wa 10 kwamba mabaya hayatanipata mimi wala tauni haitaingia katika hema yangu. Kwa hiyo mimi nikawa naendelea kukiri hilo neno, nasema hakuna tauni yoyote itakayoingia kwenye mwili wangu. Lakini saa zilivyokuwa zinazidi kuongezeka, hali ikawa inazidi kuwa mbaya sana. Ilivyofika saa 9 nikawa siwezi. Nikasema, he, mbona nimezidiwa hivyo? Nikarudi nyumbani. Lakini nyumbani nilivyorudi sikuendelea kukaa, nilikuwa naomba. Lakini nataka kuambia kwamba siku hiyo sikulala kabisa. Tulikesha nyumba nzima kwa ajili ya maumivu nilionayo, lakini tulikuwa tunamwambia Mungu kitu, tunamkumbusha. Kesho yake mume wangu akaniambia kwamba kwa hali inabidi tuende hospitali. Tulipofika pale hospitali, kwanza nilikuwa na maumivu makali yasiyosikia hata dawa. Kwa hiyo nilichomwa sindano za maumivu lakini hazikusikia chochote. Maumivu yalikuwa yako pale pale. Kwa hiyo daktari akasema basi aende moja kwa moja kwenye vipimo vya ultrasound. Nilipoenda kwenye ultrasound wakaniambia kumbe yule anavyonichunguza anaona nina tatizo kwenye figo. Kwa hiyo moja kwa moja akawa amechukua yale majibu akampelekea daktari. Daktari alivyosoma yale majibu akasema, ah, mbona hiki kitu ni emergency hivyo na maumivu aliyokuwa nayo ni makubwa namna hii. Sasa akanirifaa moja kwa moja kwa surgeon. Na surgeon aliposoma akasema hebu njoo mara moja. Njoo kwa sababu hiki kitu inabidi tuingie theater mara moja. Hii ni emergency. Sasa mimi ninatoka naingia kwa daktari, kumbe amesha communicate, ameshaandika kunirifaa. Nafika kwa daktari, daktari ananiambia mama, inabidi tukurify tu uende kwa surgeon na tumeshampigia simu na hii ni moja kwa moja ni emergency. Yaani mimi nilipokea negative, yaani sikupokea kama vile yeye alivyokuwa anaongea. Mimi nikasema hivi, mimi siumwi kokote. Yaani haya maumivu nayosikia Nafikiri tu napata uchangamsho wa mwili, lakini siumwi kokote. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nikatoka nikasema, nikawa naongea na mwanangu, nikamwambia bwana, twende nyumbani, hakuna cha kusema kwamba tunaenda kwenye, si naenda kulazwa saa hizi. Kwa hiyo sikwenda kulazwa. Nikarudi nyumbani, na bahati nzuri niliwasiliana na mtumishi, naye akaniuliza, wewe moyoni unaonaje? Mnakumbuka alitufundisha somo la mawazo. Unaonaje? Nikamwambia mimi naona niko sawa, sina shida. Akaniambia kama uko sawa basi usiendelee na kingine. Amen.
Yesu akafanyaje mtu wa Mungu?
Kilichotokea kweli Mungu ameniponya kupitia maombi ya madhabahu hii
bila operation.
Operation, sijafanyiwa operation kokote.
Hujafanyiwa.
Ni mzima kabisa na naendelea vizuri. Yaani sina shida yoyote.
Si tumshangilie tena Yesu. Si tumshangilie tena Yesu aponyaye watoto wake.